Okay, we back again tena kwenye online TV yetu, na nikuombe kama bado hujaungana nasi, hakikisha unagusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako, na ukifanya hivyo basi amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umejisajili na kuwa mmoja ya mfuasi wa online TV yetu. Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye amekuwa na inspiration kubwa sana kwa wanamuziki nchini Tanzania, lakini pia East Africa na baadhi ya maeneo nchini Afrika. Diamond Platnumz ni mmoja wa watu ambao walikiona kwa mara ya pili kipaji cha Mbosso Khan, mmoja wa washikaji pia ambaye sasa hivi yuko chini ya lebo hiyo, na mmoja wa washikaji ambaye pia anajitahidi sana kuhakikisha anapambania muziki wake na kuweka kwenye ramani ya juu zaidi. Sasa Diamond Platnumz, kama utakuwa unakumbuka vizuri, amewahi kuzungumza kwenye exclusive interview kwenye Wasafi FM kupitia kipindi cha Block 89 na kuzungumza juu ya fitina ambazo Mbosso Khan alikuwa akifanyiwa na baadhi ya wasanii. Mfano, alimzungumza mtu kama Chege Chigunda, mtoto wa Mama Said, ni mmoja wa watu ambao hawakumshauri Mbosso Khan kujiunga na WCB pale ambapo Mbosso alihitaji kujiunga na lebo hiyo. Wako wengine wengi sana ambao Diamond Platnumz aliwazungumza kwa ni mmoja wa watu ambao walitaka kuyakwamisha mafanikio ya Mbosso Khan kujiunga na lebo ya WCB mara baada ya kuwa wametengana kama Yamoto Band. Mbosso Khan anafanya vizuri sasa hivi, na hivyo ambavyo tunazungumza, jana kafanyia performance kali pale Mayotte na imezungumzwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram page yake aliposti video clip inayomuonesha Mbosso Khan akiwa na hug fan pamoja na mashabiki kutokea nchini humo, na moja ya vitu ambavyo pia vilichanganya baadhi ya watu ni maneno mazito ambayo Diamond Platnumz alidropisha chini ya bandiko hilo au chini ya video clip hiyo ambayo aliandika. Diamond Platnumz akamtag Mbosso Khan na kuandika "One man show in hashtag Mayotte. Da, Mungu mkubwa sana mdogo wangu, walisema huwezi kufanikiwa, walisema huna uwezo, leo hii umekuwa kipenzi cha Afrika. Haujui tu moyo wangu na ufariji kiasi gani unapozidi kupiga hatua. Usichoke kumuomba Mwenyezi Mungu, kujituma na kumpenda na kumheshimu kila mtu." Alafu akaweka vi-emoji vya moto, akamtag Mbosso in Mayotte, alafu akatag WCB for life. Hii ndio ilikuwa post ya Diamond Platnumz ambayo aliposti mapema ya hii leo na kuzua maswali mengi sana kwa baadhi ya mashabiki kwamba ni kina nani hao ambao pengine walisema Mbosso Khan hawezi, kwa sababu wako raia walimwamini sana Mbosso Khan kwenye uwezo wake tangu akiwa Yamoto Band, lakini pia Diamond Platnumz aliwahi kutujuza juu ya uwezo wa Mbosso Khan wakati bado yuko Yamoto Band, lakini pia Diamond Platnumz kawahi kuzungumza baadhi ya watu ambao hawakuridhishwa na Mbosso Khan kumuona akijiunga mikono salama ya WCB. Asante kwa kuendelea kusubscribe, lakini pia asante kwa kuendelea kulike, kucomment, lakini pia usisahau kushare. Hakikisha pia unakuwa sehemu ya mtu wa kwanza kupokea notification au stori zote ambazo sisi tunakuwa tumeziweka hapa kwa wakati. Hakikisha unagusa alama nyekundu, baada ya hapo unagusa kengele ili kuendelea kufurahia kilicho bora zaidi na zaidi. Call me K0 pia kwenye Instagram page yangu, endelea kutisha zaidi na zaidi.